Jaji mkuu wa zamani David Maraga ameweka bayana kuwa yuko imara katika kinyang'anyiro cha urais na ana nia ya kushinda, akiwatahadharisha wafuasi wa mashaka kuwa wajitayarishe kwa shughuli isiyotarajiwa. Maraga ambaye ni mgombea urais wa chama cha United Green Movement UGM alizungumza akiwa Garissa wakati wa zoezi la kuhamasisha wananchi kupata vitambulisho vya kitaifa na kujisajili kama wapiga kura, lakini ni sehemu ama likiwa ni sehemu ya kampeni ya Katiba Caravan. Akizungumza kaunti za kaskazini akiwemo Garissa, Wajir na Mandera, Maraga alisema amepokelewa kwa shukurani na wananchi kote nchini, jambo linalothibitisha imani yake kuwa Kenya iko tayari kwa mabadiliko ya kimsingi.
This time where there are scorching droughts, we are not coming to celebrate and dance with the political tunes. We just came and felt that it's the time we talk to the people, they do some changes. If they take the voters card and they get registered with the ID cards, they can bring change.
Tunataka kuhimiza Wakenya wote wajiandikishe kama wapiga kura. Come 2027 tupige kura, tubadilishe huo uongozi ambao haujali maslahi ya wananchi. Na tulete uongozi ile ambayo inajali mambo ya wananchi zaidi zaidi, tumalize wizi wa mali ya serikali. I would not be doing all this, going around the country to 47 counties, driving long, long distances if we were having a PR exercise. Yeah, we are serious. We want to change the governance system of this country. And one thing I am very happy about, Wakenya kila pahali mi naenda, wananiambia, "CJ, we are behind you. Please don't stop, go ahead." And that's quite encouraging. We want change. The Kenyans want change and fundamental change. And that's what I promise to bring.